Idara ya uhamiaji nchini imewatia mbaroni vinara 45 wa mtandao wa kusafirisha wahamiaji haramu pamoja na kukamata vyombo vyao yakiwemo magari 13, pikipiki 16 na boti 2 vilivyokuwa vikihusika kuwasafirisha, ambao wahamiaji haramu zaidi ya 15,000 wamekamatwa katika kipindi cha mwezi Januari hadi Novemba mwaka huu. Kutoka jijini Dodoma, Michael Msilo na taarifa zaidi.
Akitoa taarifa hiyo jijini Dodoma, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji nchini Dr. Anna Makakala amesema kumekuwa na ongezeko la wahamiaji haramu wanaoingia nchini kwa makundi wakipitia njia zisizo rasmi wakitokea pembe ya Afrika hususani nchini Ethiopia.
Uhamiaji toka Januari mpaka sasa Novemba imeweza kukamata wahamiaji haramu 15,266. Idadi hii ni kubwa sana. Lakini kibaya zaidi kuona kwamba baadhi ya wananchi ambao sio wazalendo ndio wanaweza kusaidia biashara hii ya binadamu haramu inayohatarisha usalama wa nchi yetu. Pamoja na hayo, ningependa tu kuwaambia wananchi, idara ya uhamiaji inazo taarifa za kutosha za kiintelijensia kwa wote wanaojihusisha na biashara haramu ya binadamu.
Aidha, Kamishna Jenerali Makakala amesema vinara hao wamefikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria ya uhamiaji, ikiwemo kuondoshwa nchini kwa wahamiaji haramu.
Kama tulivyowakamata wenzao, na sisi tena tuko watu tunawaangalia, tunangoja ushahidi ambao unathibitika, tutawakamata na tutawapeleka mahakamani na sheria itafata mkondo wake.
Hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la matukio ya wahamiaji haramu kukamatwa katika maeneo mbalimbali nchini, ambapo wengi wao ni raia kutoka nchini Ethiopia na wanapita nchini kwa lengo la kwenda nchini Afrika Kusini. Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Michael Msilo, ITV.